Shetani akaja akasema utaona 2002 utaondoka uende.
The devils came and told me, you'll not see 2002.
Nikawaambia niende wapi?
I told them, where am I going to?
Huoni 2002.
You'll not see 2002.
1001 ndio mwisho wako. Na asma ndio imekaza kabisa.
2001 is the end of you. And asthma was so critical by then.
Simalizi siku mbili tatu imekuja.
2 to 3 days, I'm always asthmatic.
Nasema Mungu wa mwanzilishi hakuniita nife na magonjwa ya laana.
And I say, God of our founder, you didn't call me today with the diseases of a curse.
Aliniita niwe na uzima, niwe nao tele.
You came for me to have life and have it abundantly.
Bwana akanijalia kumkiri yeye.
And the Lord enabled me to confess him.
Basi ili nipone, Disemba ya 2001, baada ya mkutano wa mchungaji hapa Disemba, alihubiri mkutano huo mpaka nikahubirika kule ndani kukawa bonde.
So for me to be healed, in December 2001, after the Christmas crusade in December, he really preached on that crusade until I was preached to. And my heart, I had a valley.
Kumbe huo ndio ulikuwa wokovu wangu.
So that was my salvation.
Ndio asma ilikuja kabisa.
So asthma now became critical.
Nimetumwa VOK tarehe 30 ilikuwa.
I had been sent to VOK on the 30th.
Ukienda ukitafuta kalenda ya mwaka huo Disemba 2001, Jumapili ya mwisho ilikuwa ni tarehe 30.
When you go to look for the calendar on that year, in December 2001, on that last Sunday, it was on a 30th.
Asma ilianza huko VOK.
That's when the asthma began while I was in VOK.
Nimefanya mashauri mpaka saa 11 nikaanza kusikia kifua.
I did the counseling and I started feeling some congestion.
Kuja kulala hakuna usingizi.
When I came to sleep, I couldn't sleep.
Nikashinda mchana kutwa hakuna.
I stayed the whole day until the whole night.
Mpaka usiku wote.
What?
Kadri vile masaa yanavyoenda ndio inazidi kukaza, inazidi kukaza, inazidi kukaza.
The more hours, the more it becoming critical.
Na ilikuwa sio kawaida.
And it wasn't even normal.
Utalala ukiamshwa unaona angalau.
You'll sleep and you'll feel you're okay, much better.
Nakuja kanisani hapa najikaza, lakini siku hiyo nilitoka VOK ndio inapanda, inapanda.
I come to church, I try to persevere, but by that day, when I'm getting out of VOK, it becomes worse.
Kadri masaa yanavyoendelea nayo inapanda, asma inapanda, inapanda, inapanda mpaka kukacha asubuhi.
The way hours are going, the way it's worsening until morning.
Haya, nikijaribu kuondoka haiwezekani.
When I try to leave, it's not possible.
Zamani nilikuwa naweza kukazwa, lakini naweza kuondoka asubuhi nikaja kanisa.
By then I could be critical, but I still wake up in the morning.
Nilishindwa asubuhi.
On that morning, I was not able.
Kufika saa 6 nilijikaza nikaja hapa.
At about 12 p.m., I came to church.
Ndugu, pole pole ndugu.
Oh, sorry, brother.
Mwenda zake Emmanuel kia mzungu, mtumishi wa Mungu huyo akaja akaniombea pale.
The late Emmanuel K. Mzungu prayed for me here.
Ndugu, rudi nyumbani ukapumzike. Haya. Rudi nyumbani ukapumzike.
Go back home and rest.
Niliporudi nyumbani, hayo maombi ni kama ndio ameongeza accelerator mafuta.
When I went back home, the prayers now made it to be more critical.
Ni kama ndio amekanyaga accelerator.
It's as if you're stepping on the accelerator.
Ndio inazidi kupanda, inazidi kupanda, inazidi kupanda.
It's even worsening and worsening.
Tena kuna watu wanasema saa 6 haitafika utakata roho.
And there are people say, before midnight you're going to pass on.
Lakini nashukuru Mungu wa mwanzilishi.
But I thank the God of our founder.
Mafundisho hayo ya Disemba hiyo yalikuwa yamenitia nguvu kuona mwaka mpya au kutoona, ajuaye ni Mungu.
By the teachings of the December, they really strengthened me. To see the new year or not, it's God who knows that.
Ni Mungu alinitia nguvu kwa mimi.
It's God who strengthened me.
Kufikia saa 11 haiwezekani.
By around 5, I was unable.
Kamwambia dada aenda kwa mama mwanzilishi.
I told my wife, go to the founder mother.
Ilikuwa si rahisi kwa giza giza kuombewa.
It was not easy for me to ask for prayers.
Ilikuwa ukiona na giza kuombewa basi imekuwa ngangari.
When you see me ask for prayers, no, it's critical.
Enda kwa mama mwanzilishi mwambie mimi na vita.
Go to the founder mother and tell him I'm having fights.
Tena upite huko juu kwa juu paka kwa mchungaji, mtumishi wa Mungu mchungaji.
And then you go to the shepherd of the Lord and tell him I'm not able.
Mwambie siwezi. Waniombee.
Let them pray for me.
Alipoingia akasema nimeenda kote. Oh, asante.
When she came back, she said she had gone all those places.
Mara kidogo Pastor Pascal ndiye huyu.
Later on, Pastor Pascal came in.
Ametumwa.
He had been sent.
Ehe ndugu, ehe.
Yes, brother.
Haya, 1 2 3.
Okay, 1, 2, 3.
Funga macho.
Close your eyes.
Wa kuondoka ni kama ndio wamekanyaga accelerator sasa.
Okay. After leaving, it was now becoming critical and critical.
Watu husema na yeni haiweki mtu. Hiyo
That,
husema watu na yeni yani haiweki mtu.
it doesn't keep one.
Ni kama ndio wamechokosa kabisa sasa.
It's now becoming more and more critical.
Wa sijaona vita kama hivi.
Yes. I have never seen such a fight.
Huo ulikuwa mtihani mkubwa.
It was a very big examination.
Lakini nashukuru Mungu wa mwanzilishi.
But I thank the God of our founder.
Sikumkana Mungu wa baba missionary.
I didn't deny the God of our founder.
Mashetani wanasema wewe haifiki saa 6, lakini kule ndani ya moyo kwa maombi ya watu wa Mungu, Bwana Yesu akawa amenitia nguvu.
The devils were telling me, you'll not get to midnight. But in my heart, by the prayers of the men of God, Jesus had strengthened me.
Kuona mwaka mpya au kutoona ajuaye ni Mungu.
Seeing the new year or not, it's God who knows.
Hata we shetani hujui nitakufa lini.
You Devil, you don't even know when I'm going to die.
Yesu mwenyewe alisema hajui saa wala wakati.
Jesus said he doesn't know the hour or the time.
Wewe unajueje wakati wangu wa kufa?
Then how do you know the time for me to give up to the ghost?
Basi ni joto liko kule ndani.
So it's a warmth that is in me.
Ni Mungu aliyenitia nguvu.
It's God who strengthened me.
Otherwise, kweli nimejua mtu aweza kufa na siku zako bado, maana umepelekwa ukutani na shetani na kweli umekata tamaa, ni basi mimi.
Otherwise, I know someone can die and it's not yet your time. Because you have been taken to the wall and truly you have despaired, that's all.
Na the moment unasema ni basi mimi, basi wamekunasa.
And the moment you say that's all, then you're done. You've been captured.
Haleluya! Vile unafikiri mimi ni basi, bisha.
Hallelujah. The way you confess, then that's it.
Wanakuja kama nyuki sasa. Oh.
Then they come like bees to you.
Mungu anasimama kando, maana umemkana.
And God stays aside because you have denied him.
Ukimkana Mungu anasimama kando.
When you deny God, he sets aside.
Lakini Bwana akanijalia kumkiri kwamba Yesu ni Bwana.
But the Lord enabled me to confess him that Jesus is Lord.
Hakuniita nife na magonjwa ya laana.
He didn't call me to die of diseases or curse.
Yatapona, kufa kutakuja kwa wakati wake.
They'll be healed. Dying comes at his own time.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Nashukuru Mungu ameniongezea siku kwa mwanzilishi.
I thank God. He has added more days. The God of our father.
Mungu wa mwanzilishi.
The God of our